Na hizi nyumba bora ndio jambo la msingi na jambo la kuangalia namna gani tufanye, lakini kwa kweli inahitaji nguvu kubwa, hasa kutoka juu. Mimi naamini serikali juu ikiamua kwamba sasa tuongeze nguvu huku chini tupate nyumba bora, linawezekana. Na iliwahi kufanyika huko nyuma wakati wa operation vijiji, kuna baadhi ya vijiji ambavyo vilichukuliwa kama pilot project wakafanikiwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kufanyika. Ni aibu sana, kwa mfano chukua, I'm sorry, chukua, mimi natembea tembea nchi hii, chukua kanda ya ziwa hapo wanalima pamba huku Simiyu wapi, lakini unakuta watu hawa wana nyumba za nyasi bado. Sasa unajiuliza hivi pamba hiyo wanayouza wanaifanyia nini? Wana ng'ombe nyingi sana, lakini bado wanaishi kwenye nyumba za tope. Sasa unajiuliza hizi ng'ombe zinafanya nini? Pamba hiyo wanayolima inafanya nini? Ni mambo ambayo nadhani jamii ikihamasishwa vizuri inaweza ikabadilisha sana sana sana.
Kwanza kabisa niseme tu furaha yangu na maendeleo makubwa yanayopiga katika wizara yetu ya afya na jinsia na maendeleo ya jamii. Kazi inafanywa kwa kweli, lakini kazi inafanywa na ushahidi ni hili jambo lilokuja nalo la ujenzi wa nyumba bora. Unajua tunataka kwenda katika Tanzania ya viwanda, tunataka kwenda katika uchumi wa kati, lakini ili twende huko lazima tuwe na indicators, viashiria, na kiashiria kimojawapo mtu utampima kwamba ameingia kwenye uchumi wa kati, utampima kwamba ameenda kwenye uchumi wa viwanda ni kuangalia nyumba anayolala. Kwa hiyo wizara imekuja na mkakati wa kuhakikisha tunajenga nyumba bora kwa wananchi, wananchi wanahamasishana, lakini hatua ya kwanza kuwajengea wale ambao hawana uwezo kabisa, lakini ya pili kuhamasisha wananchi ambao wana kipato cha kawaida na kipato chao kinawatosha kujenga nyumba bora, lakini hawalipi uzito ujenzi wa nyumba bora. Kama unavyojua tuna wafanyabiashara, wakulima, wavuvi, wafugaji, wote wana pesa, wana mali, lakini hawajaona umuhimu wa kuwa kubadilisha zile pesa zao kuziingiza katika nyumba bora. Na kwa nini nyumba bora? Kwa sababu nyumba bora inaepusha mambo ya malaria, mbu. Nyumba bora itaepusha mambo ya kifua kikuu, lakini nyumba bora ni dalili ya maendeleo. Kwa hiyo ni jambo hili tunashukuru sana na ni jambo linaenda vizuri, na tunategemea sasa jambo hili tulipushi liwe ni ajenda ya kitaifa, ili Watanzania wote wawe na makazi bora, ili tuingie katika uchumi wa kati, uchumi wa viwanda.